Nikukaribishe sana katika sehemu hii ya 13 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Msitu wa Gwizulu. Mtunzi na mwandishi wa simulizi hii ni Bwana Hans Marcelin na msimulizi wako ni mimi FelixMwenda kutoka hapa Simulizi Mix Entertainment. Tunapatikana kwa simu yetu ya 0677 062 012. Kama utakuwa unakumbuka vizuri, sehemu ya 12 tuliisha pale ambapo wakati nimerudi ndani nikiendelea kuwaza kipi nifanye, nikapata wazo na kuwaza msitu wa Gwizulu. Je, nini kitaendelea? Mimi na wewe hatujui cha kufanya. Karibu sana katika sehemu hii ya 13. Nikajikuta nikitabasamu mara baada ya kuwaza msitu ule ambao nimeshawahi kupelekwa siku moja mara moja na mama mwenye nyumba wangu. Nilianza kutabasamu. Wazo lililokuja katika kichwa changu lilikuwa ni moja tu, kwenda kumtupa Siwajibu kabla taarifa za kuwepo mle ndani hazijaweza kusambaa. Nikajibwetesha kwenye kiti nikiwa naangalia miti ya msitu ule huko nikiwa nasubiri giza liweze kuingia. Mawazo mengi yakanijia kichwani na hata tabasamu la binti huyo pia muda mchache kabla ya kumkuta na mauti yake pia liliweza kunijia. Roho iliniuma sana nilipowaza kwamba binti yule alikuwa ameaga kwao kwamba narudi. Itakuwaje endapo atamuulizia na kutompata? Na itakuwaje endapo hata maiti yake tu ya kuthibitisha kwamba hayuko duniani hawataipata? Nikajikuta nalia. Nilikuwa nalia tu na hamu ya kula yote iliweza kupotea. Nilijikuta tu naanza kulia, hata hamu ya kula sikuwa nayo kabisa. Nilichokuwa nakiwaza ni usiku uweze kufika niweze kuutelekeza mwili ule ndani ya msitu ule. Pale nje bado wale akina dada waliendelea na mazungumzo yao, na kuna muda pia walikuwa wanazungumza kwa sauti, lakini mengine pia walikuwa wanazungumza kwa kunong'ona. Walikuwa bado wapo. Walikuwa bado wapo pale nje wale akina dada. Nilikuwa nahisi kabisa wananijadili mimi. Basi waliendelea kukaa pale hadi pale walipoamua kuondoka mara baada ya jua nalo kutaradadi. Bado nilikuwa nimebaki ndani hadi pale nilipokuwa nimeanza kuhisi njaa inanitafuna. Nilikuwa ndani bado. Nikatoka nikiwa nimevaa vizuri kwa ajili ya kwenda kutafuta chakula ambacho hata sikula sana, kwa sababu hata hamu ya kula pia ilipotea, japo nilikuwa na njaa kweli kweli. Usiku ulivyoweza kuingia, nilikaa mitaani nikiwa nazurura huku na kule hadi kulipofika usiku sana. Nilipotazama saa ya simu yangu niliyokuwa nayo, nilikuwa nimegundua kwamba ilikuwa nakaribia ni saa 7 za usiku. Nikaanza kuzipiga hatua kuelekea geto. Mara radi nazo zikaanza kupiga huku ngurumo nazo ziko zinateremsha eneo lile. Giza lilikuwa maradufu. Nikaanza kuzipiga hatua haraka haraka kuelekea nyumbani, huku moyoni nikiwa nafurahia hali ile, kwa sababu nilikuwa naamini kwamba nisingeweza kuonwa na mtu yoyote. Nilikuwa nafurahia, nikazidi kukaza mwendo kuelekea nyumbani. Mara baada ya mwendo ule, hatimaye nikawasili nyumbani. Bado radi zilikuwa zinaendelea. Nikaufungua mlango na kuingia ndani. Nikawasha tochi ya simu yangu na kuangaza chumbani mle. Bado mwili wa Siwajibu ulikuwa vile vile kama nilivyokuwa nimeuacha mchana. Ulikuwa vile vile. Bado mwili wa Siwajibu ulikuwa katika hali ile ile. Nikausogelea na kisha kuzichukua zile shuka zilizokuwa zimegandia damu na kisha nikaziweka chini sakafuni. Baadaye nikaunyanyua mwili wa Siwajibu uliokuwa ukianza kutoa harufu na kisha nikautupia kwenye zile shuka. Bila kuchelewa nikaufunga mwili wake kwenye zile shuka mithili ya mfungo wa bahasha. Yani nilifunga kama vile akina mama wanavyofunga nguo kwenda kufua mtoni. Niliweza kufunga vile pia mwili. Niliweza kufunga vile, nikaelekea nje, lakini nikauacha mwili pale ndani ili kwenda nje kuyasoma mazingira. Kulikuwa ni shwari. Radi pekee na ngurumo ndizo zilizokuwa zinaendelea. Nikarudi ndani na kubeba mwili ule. Nikatoka nao mpaka nje, huku mapigo ya moyo yakiwa yanaenda kasi ya hatari kufikia hatua ya kuyasikia yenyewe tu. Nikafanikiwa kutoka nao nje huku nikiwa napepesuka kutokana na mwili kuchoka kwa njaa pamoja na mawazo. Nilitembea vile vile huku nikiwa nabadilisha badilisha staili ya kubeba mwili ule. Siku hii umbali ulikuwa ni mrefu tofauti kabisa na siku ile aliyonipeleka mke wa baba mwenye nyumba.
Na kuna kipindi nilikuwa nataka kukata tamaa kabisa, labda niutupe mwili pale pale, lakini nilipokuwa nafikiria kwamba kuna alama za vidole vyangu kwenye mwili ule, kwa hivyo ingeleta hatari pindi angeokotwa, basi nikapata nguvu mpya ya kuufuata msitu ule zaidi. Nikawa naenda zaidi. Nilikuwa nazidi kwenda zaidi kuutupa mwili ule ndani ya msitu, japo nilikuwa naona ni mbali, tofauti kabisa na siku ya kwanza nilivyopelekwa. Nilikuwa naona ni mbali. Mbona sifiki? Nikasimama mara baada ya kutembea umbali mrefu pasipokuona hata dalili ya msitu ule. Au nimeshaupita huko nyuma? Hapana, mbona ningeuona tu. Nikautua chini mwili ule, na wakati nikitafakari nini cha kufanya, mara mbele yangu nilikutana na mwanga hafifu mweupe, licha ya eneo lile kuwa na giza kali. Niliona kama kuna mwanga mbele. Niliona kama mbele yangu kuna mwanga, na hapo ndipo nikapata nguvu ya kuunyakua mwili ule. Nikauweka begani na kuanza kuelekea kule mwanga ulipo. Nilitembea umbali mrefu pia, ambapo kadri nilivyokuwa nazidi kufuata mwangaza ule, ndivyo mwanga pia ulivyokuwa unazidi kuwa mbali. Nilikuwa nazidi kufuata tu. Pamoja na vurugu zote zile, kuna kitu katika mwili wangu kilinisukuma nisikate tamaa. Niliendelea kufuata tu msitu ule, hatimaye nikaweza kuufikia. Niliweza kufika katika msitu ule. Macho yangu yalikutana na miti mingi iliyotengeneza msitu, huku katikati kukiwa na njia ambayo ilikuwa na mwanga uliobadilika kila dakika niliyokuwa nikienda. Kulikuwa na mwanga ulikuwa unabadilika katikati. Kulikuwa na mwanga katikati ya msitu ule, na mwanga ulikuwa unabadilika. Mara unakuwa mwanga mweupe, mara mwanga wa bluu. Sauti za ndege nazo hazikuacha kabisa kusabai ndani ya msitu ule. Kulikuwa na sauti za ndege pia. Huku nikisita sita, nikazamisha ndani ya msitu mguu wangu wa kulia na kisha kutaja jina la Muumba. Nikafuata na mguu wa kushoto, lakini kabla sijasonga mbele nilihisi kama nimekanyaga shaba iliyokuwa inarumbuka. Nikataka kurudi nyuma, lakini ghafla nikahisi kwamba kuna nguvu inanipeleka mbele zaidi. Nilihisi kama kuna nguvu inazidi kunipeleka mbele zaidi, na sikujua kabisa nifanye kitu gani, kwa sababu hata nilipokuwa najaribu kumtoa Siwajibu chini kutoka begani, lakini yalikuwa ni mzito, yalikuwa hawezi kutoka begani kwangu. Nilikuwa nahisi uzito kila nilipokuwa najaribu kumtoa Siwajibu katika bega langu. Nikajaribu tena kurudi nyuma, lakini hali ikawa ni vile vile kama awali. Ilikuwa ni vile vile kama awali, lakini nilipojaribu kwenda mbele nikajiona mwepesi kusonga. Yaani nyuma nilikuwa siwezi kurudi, lakini mbele kulikuwa ni rahisi kwenda. Nikawa nikielekea kusonga mbele huko nikiwa nazidi kuushangaa msitu ule uliokuwa na rangi za kupendeza. Wakati nikizidi kusonga mbele, mara kuna kitu kilinipita ghafla. Nikasimama kwa tahadhari huku mzigo wangu ukiwa begani. Kuna kitu kilipita tu ghafla mbele yangu. Nikasimama na kuanza kushangaa. Nilisimama na kuanza kushangaa ni kitu gani kilinipita ghafla mbele yangu. Wakati nilikuwa naendelea kustaajabu hali ile, ndipo nikakiona kiumbe cheupe kilichokuwa kikitembea hewani. Staili yake ya kutembea ilikuwa ni mithili ya samaki atembeavyo majini, isipokuwa huyu hakuwa akionekana miguu yake. Nikaona kiumbe kile kilikuwa ni kiumbe cheupe mithili ya karatasi. Kiumbe kile kilikuwa kinazunguka na kwenda mbele kisha kurejea nyuma nilipokuwa nimesimama. Nilikiona kiumbe kile. Mapigo ya moyo yalikuwa yakienda kasi mno. Nilitamani sana iwe ndoto, kwa sababu kiumbe kama kile katika maisha ya uhalisia sidhani kama kilikuwepo duniani. Na ghafla kiumbe kile kikasimama mbele yangu kwa umbo lake lile lile. Kilisimama mbele yangu. Kiliweza kusimama mbele yangu, lakini kadri sekunde zilivyokuwa zinazidi kusonga mbele, ndivyo pia kiumbe kile kilivyokuwa kinabadilika. Kiliendelea kubadilika kulifuata umbo la binadamu, hatimaye kikawa binadamu kamili. Macho yangu yaliganda kama sanamu nikikodolea macho kiumbe kile. Nilikuwa sijui kabisa la kufanya. Nilikuwa nashangaa tu. Nilikuwa nashangaa tu kwa sababu nilikuwa siamini kabisa mtu niliyekuwa namuona mbele yangu. Nilikuwa ni Siwajibu. Nilikuwa siamini kabisa kama ni yeye. Nilikuwa siamini kabisa kumuona Siwajibu ndo yule kiumbe aliyegeuka. Nilishangaa sana kwa sababu Siwajibu nilikuwa nimembeba begani. Iweje tena nimuone mbele yangu? Nilikuwa nashangaa. Nikautupa ule mwili niliokuwa nimeubeba wa Siwajibu kwa nguvu chini, huko nikiwa naachia yowe la uoga. Nilipiga yowe.
Jiwe lile likasikika likijirudia rudia mara baada ya kupokelewa na kundi la watu wengi. Nikanyamaza kusikiliza watu wale waliopokea sauti yangu ile, huku nikiwa naangaza huko na kule. Sikuona kabisa mtu yoyote mahali pale zaidi ya kiumbe kile tu kilichokuwa kinabadilika na kuwa Siwajibu. Nilikuwa naona kiumbe kile kinabadilika tu na kuwa mwili wa Siwajibu. Mara ule mwili wa Siwajibu niliudondosha pale chini, nikaanza kuona unatikisika. Nikayatoa macho kwa mshangao, nikawa nashangaa tu, hivi naota au hivi naota? Nikajiuliza swali ambalo sikupata kabisa majibu yake. Kilichofuata pale kilikuwa ni kutimua mbio tu. Nilianza kukimbia. Ndio, nilianza kukimbia. Ilikuwa ni kutimua mbio tu kwa sababu sikuona kabisa njia nyingine ya kuokoa maisha yangu zaidi ya hiyo. Nilikimbia mpaka nikahisi miguu inagusa kisogoni, na kuna muda nilikuwa nikijikwaa na hata kujichoma na miba pia, lakini sikujali. Nilikuwa nakimbia tu. Nilikuwa nakimbia tu. Nilichokuwa naangalia kwa muda ule ilikuwa ni kuokoa maisha yangu peke yake. Ghafla nikafika sehemu ikawa ndo mwisho wa mbio zangu, kwa sababu sikuweza kabisa kuona mbele wala nyuma nilipokuwa nimetoka. Sikuweza. Nilifika sehemu ambapo niliona kama ndo mwisho, kwa sababu hakukuwa na mbele wala nyuma. Mapigo ya moyo yakazidi kunienda kwa kasi, huku nikihema kwa nguvu kufikia hatua ya kifua kubana. Nikainama kwa kushika magoti nikihema. Ilikuwa ni mihemo kama mtu aliyeshikwa na pumu, ndio nilikuwa nikiitoa muda ule. Nilikuwa na hema sana. Mara nikasikia nyayo za mtu zikisonga kuja kwa mbele yangu. Nikatulia nikijaribu kuzibana pumzi zile. Zile nyayo zikazidi kuja mpaka ikafika kipindi zikatulia. Nilikuwa nasikia kama nyayo za mtu zinanifuata na kisha zikatulia. Nikaanza kuangaza macho yangu huko na kule, huku masikio yangu yakiwa makini sana kutambua chochote, lakini hakukusikika chochote tena. Ilikuwa ni kimya tu. Mara kidogo kidogo miale ya mwanga ikaashiria kukucha, ikawa inajitokeza katika eneo lile. Nikajinyanyua taratibu na mimi nikiendana na kasi ya mwanga ule. Hatimaye mwangaza ule ukaleta nuru na kimasiara tu asubuhi ikaweza kuwadia. Nikayatoa macho yangu kwa mshangao mara baada ya kuona kwamba niko mahali tofauti kabisa na nilipokuwa awali. Nilikuwa mahali tofauti kabisa na pale ambapo nilikuwepo. Kipindi naendelea kuangaza taratibu eneo lile kuweza kujua ni wapi, ndipo nilikutana na koti mbele yangu likiwa limetundikwa kwenye mti. Nilipovuta kumbukumbu ya koti lile, ndipo nikakumbuka kwamba nimeshawahi kumuona baba mwenye nyumba akiwa amevaa koti lile. Ilikuwa ni siku ile aliyokuwa ananiandikishia mkataba wangu wa upangaji. Nikakumbuka vile. Nilikumbuka kwamba nimeshawahi kumuona baba mwenye nyumba amevaa koti lile. Nikalitumbulia macho huku hofu iliyokuwa inaanza kuondoka sasa ilikuwa inarudi upya. Nikageuka nyuma kuangalia kama nitaweza kumuona yule kiumbe au mwili wa Siwajibu, lakini palikuwa ni patupu. Hakuna kabisa chochote nilichoweza kukiona. Hakuna chochote nilichoweza kukiona. Na hapo ndipo wazo la kutoka nduki huku nikipiga kelele ndilo likafuata kuelekea kwenye njia iliyopo pembeni ya lile koti. Niliendelea kupiga zile kelele huku nikiwa nakimbia, na mara nyingine pia nilikuwa naanguka, lakini nikawa nainuka na kuendelea na mbio. Baada ya umbali mrefu ndipo nikatokea barabarani kwenye barabara ya lami. Sikujua kabisa barabara ile ilikuwa inaelekea wapi au kutokea wapi, kwa sababu hata picha ya eneo lile pia sikuwa nayo kabisa kichwani kwamba ni wapi. Nilikuwa sijui kabisa pale palikuwa ni wapi. Nikachagua upande mmoja wa barabara ile na kisha kuanza kukimbia nikipiga kelele za kuomba msaada. Nilikimbia huko nikiwa nageuka nyuma mara kwa mara. Nilikuwa nageuka nyuma ili kuweza kuona kama kuna chochote kinakuja nyuma au kama kuna gari inakuja niweze kuomba msaada. Naam. Na huu ndio mwisho wa sehemu hii ya 13 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Msitu wa Gwizulu. Je, nini kitaendelea? Mimi na wewe hatujui. Cha kufanya karibu sana katika sehemu ijayo. Hiyo itakuwa ni sehemu ya 14 ndani ya Msitu wa Gwizulu.